Wakurugenzi, wajumbe wa Baraza Kuu, viongozi wa chama, makatibu wa wilaya, assalamu alaikum. Bwana Yesu asifiwe. Awali ya yote, na mimi nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu kwa kutujalia asubuhi ya leo kukutana hapa kwa semina maalum ya makatibu wa wilaya iliyoandaliwa na kamati ya utendaji ya taifa. Nawapa pole kwa safari, nawapa pole kwa hali ngumu ya maisha. Vijana siku hizi wanasema vyuma vimekaza, wa kulegeza vyuma hivyo ni sera za chama. Waheshimiwa makatibu wa wilaya, katiba ya The Civic United Front CUF Chama cha Wananchi imeeleza kazi za katibu wa wilaya kwa toleo la mwaka 2014 ambalo bado kazi ya kutoa toleo la mwaka 2019 inaendelea. Ibara ya 71 ya katiba ya CUF inaeleza kazi za katibu wa wilaya. Inazungumzia katibu wa chama wa wilaya atateuliwa na kamati ya uongozi ya Baraza Kuu la Uongozi la Taifa. Katibu huyo wa wilaya atakuwa katibu wa mkutano mkuu wa wilaya na kamati ya utendaji ya wilaya. Atakuwa mtendaji mkuu wa chama na mwajibikaji mkuu wa shughuli zote za kiutendaji za chama katika wilaya. Atatenda kazi zake kwa mashirikiano ya karibu na mwenyekiti wa wilaya na wakuu wa vitengo vya chama katika wilaya. Hoja ambayo katibu mkuu wetu alipokuwa ananikaribisha amesisitiza kwamba katibu mzuri, katibu wa wilaya mzuri ni yule anayefanya kazi kwa kushirikiana na viongozi wenzake. Katibu wa wilaya atakuwa na dhamana wa ofisi ya chama katika wilaya. Atahakikisha kwamba nyaraka za chama katika wilaya zinatunzwa na kuhifadhiwa ipasavyo. Atahakikisha kuwepo na kuhifadhiwa kwa kumbukumbu za vikao vyote vya chama katika wilaya. Atakuwa mwajibikaji mkuu wa mambo yote ya fedha na mali za chama katika wilaya. Unakwenda kwenye wilaya, zilipewa pikipiki, pikipiki haijulikani iko wapi. Anayehusika kuwa mtunzaji wa mali za chama, kuhakikisha mali za chama zinatunzwa ni katibu wa wilaya. Atatayarisha na kutunza takwimu zote zinazohusu idadi ya wanachama na idadi ya wapiga kura katika wilaya na kuwa na kumbukumbu za viongozi wa majimbo, kata na matawi. Atafanya kazi nyingine zozote atakazopewa na mkutano mkuu wa wilaya Kamati ya utendaji ya wilaya, mwenyekiti wa taifa, makamu mwenyekiti, katibu mkuu wa chama, mwenyekiti wa wilaya au maagizo mengine yoyote atakayopewa na kikao chochote cha ngazi ya taifa. Kwa hiyo katibu mkuu, katibu wa wilaya ndiyo mtendaji mkuu, na katibu wa wilaya aliyoko kwenye makao makuu ya mkoa, basi yeye ndiyo atakayekuwa mratibu na kiungo cha mkoa katika mkoa unaohusika. Kwa hiyo ni muhimu tukaisimamia katiba yetu, lakini pamoja na kuzingatia katiba ya chama, vile vile tunaweza kuzieleza na kuzifafanua kazi za katibu wa wilaya ili kutimiza majukumu yako kama katibu wa wilaya. Unawajibika kuielewa vizuri katiba ya chama cha CUF. Vile vile katibu wa wilaya anawajibika kuelewa vizuri itikadi na sera za chama cha CUF. Na itikadi, misingi ya itikadi ya chama cha CUF ya haki sawa kwa wananchi wote imeelezwa vizuri katika utangulizi wa katiba ya chama cha CUF. Waasisi wa chama cha CUF walipokutana katika hoteli ya Starlight mjini Dar es Salaam tarehe 20 mpaka 21 Novemba mwaka 1992 walitoa tamko, na hilo tamko ndiyo lenye misingi ya itikadi na sera za chama cha CUF. Katika tamko hili waasisi walisema, na nanukuu, sisi wa Tanzania tuliokutana Dar es Salaam kwa muda wa siku mbili, tarehe 20 mpaka 21 Novemba 1992, tunaamini kuwa haki za binadamu na haki za watu kama zilivyotangazwa katika tangazo la haki za binadamu la Umoja wa Mataifa na hati ya Umoja wa Nchi Huru za Afrika juu ya haki za binadamu na haki za watu ndiyo msingi wa sheria na kanuni zinazotakiwa kuongoza nchi. Msingi wa itikadi ya chama cha CUF, wa sera za chama cha CUF, wa haki sawa kwa wote ulielezwa na waasisi, na msingi huu umo katika tamko la Umoja wa Mataifa kuhusu haki za binadamu lililotolewa mwaka 1948. Hiki chama kinasimamia haki. Tumeamua kuunda chama hiki, The Civic United Front, CUF, chama cha wananchi, kwa nia ya kuwaunganisha watu wa Tanzania wenye kuamini kwa dhati kuwepo kwa demokrasia ya kweli, ambapo wananchi wenyewe ndio wenye mamlaka, madaraka na uamuzi wa mwisho kuhusu mambo yao na ya nchi yao. Tumechukua uamuzi huo wa kihistoria ili kutekeleza imani yetu juu ya haki za binadamu na haki za watu kwa kutumia itikadi au falsafa yetu mpya itakayojulikana kwa jina la utajirisho, yenye maana pana ya haki sawa kwa wote na neema kwa wote.
Tunaposema itikadi ya utajirisho, maana yake nini? Waasisi wamesema itikadi ya utajirisho msingi wake ni haki sawa kwa wananchi wote na neema kwa wananchi wote. Kwamba huu utajirisho, hii neno utajirisho linatokea wapi? Waasisi walieleza kwamba lengo la kuunganisha Watanzania, kuanzisha chama, lengo lake ni kwamba tutakapopata madaraka ya kuongoza nchi, chama cha CUF kitahakikisha kinatumia utajiri wa nchi, kitatumia utajiri wa nchi kwa manufaa ya wananchi wote. Sasa utajirisho inatokana na lengo hilo la kutumia utajiri wa nchi ili kuwaneemesha wananchi wote. Ya chama cha CUF kuelewa itikadi yake. Utajirisho sio kujaza mapesa. Utajirisho maana yake tukiunda serikali katika ngazi yoyote, ikiwa ngazi ya kijiji, ngazi ya kata, ngazi ya wilaya, ngazi ya taifa, lengo letu ni kutumia utajiri wa nchi kwa manufaa ya wananchi wote. Ndiyo maana chama chetu toka kilianzishwa kimekuwa mstari wa mbele kupambana na ufisadi, kwa sababu ufisadi unatumia utajiri wa nchi kwa manufaa ya watu wachache. Chama cha CUF toka 1992 waasisi wake wanapokianzisha waliweka lengo la kuhakikisha tunatumia utajiri wa nchi kwa manufaa ya wananchi wote. Na tunapozungumzia haki sawa kwa wote, tunazungumzia haki za kisiasa, za ushiriki katika mambo yanayomgusa kila mwananchi, awe na haki ya kushiriki katika chaguzi, kuchagua na kuchaguliwa katika chaguzi zilizo huru na za haki. Tunapozungumzia haki sawa kwa wote, tunazungumzia haki za kiuchumi. Kila raia wa Tanzania apate fursa ya kupata haki za kiuchumi. Kama mlima korosho, awe na haki ya kuuza korosho zake kwa mtu atakayempa bei bora ya korosho zake, sio kukopwa, sio kuporwa. Haki sawa kwa wote ni haki za wakulima wa korosho kuuza korosho zao na kupata bei inayofanana, inayokaribia bei inayopatikana katika soko la dunia unapouza korosho. Bill Gates alipoanza kuja Tanzania, kaanzisha shirika la kusaidia shughuli za afya. Alikuja Tanzania na ameandika andiko na kawapiga picha watoto wa Tanzania. Anasema alikuwa akimuuliza kila mtoto anayekutana naye anakisia ana umri gani huyo mtoto. Kakutana na kwanza akasema huyu nadhani ana miaka 5. Akamuuliza una miaka mingapi? 8. Kakutana na mwingine akasema huyu labda miaka 6. Kamuuliza una miaka mingapi? 9.5. Kila anayemuuliza mtoto ni mkubwa kuliko alivyokisia kwa kutazama kimo chake. Watoto hawana lishe bora.
Na wataalamu wa mambo ya watoto, yuko mchumi mmoja amepata zawadi ya Nobel, hii ndio zawadi ya pili ya mambo ya uchumi, anaitwa Edmund Phelps. Yeye katika utafiti wake anaeleza kwamba mtoto anapozaliwa mpaka kufikisha miaka 2 ndiyo kipindi ambacho mtoto huyo anajenga ubongo wake, anajenga kinga ya mwili, anajenga viungo vyake. Ukimnyima mama mjamzito na mtoto mchanga lishe bora, maana yake umemhukumu mtoto huyo awe na maisha magumu katika maisha yake yote. Haki sawa kwa wote, maana yake kwamba kila mama mjamzito wa Tanzania awe na haki ya kupata lishe bora. Kila mtoto wa Tanzania awe na haki ya kupata lishe bora. Tunapozungumzia haki za kijamii, ni haki ya kupata elimu iliyo bora, na elimu iliyo bora inaanza, wataalamu wa mambo ya elimu, kuwekeza kwenye watoto. Elimu hii ya chekechea, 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 watoto wakianza kupata elimu nzuri tokea shule za awali, unajenga msingi wa mtoto kuweza kuja kufanya vizuri mpaka anapofika chuo kikuu. Haki ya elimu inatisha. Watoto wanamaliza darasa la 7 hawajui kuhesabu. Unamuuliza 9 mara 6 ngapi, mtoto anaanza kuhesabu vidole. Walimu wamekata tamaa, hawalipwi vizuri, hawapandishwi vyeo, hawapewi kozi za mara kwa mara za kuboresha ualimu wao. Lazima tuwekeze kwenye elimu. Haki sawa kwa wote, maana yake elimu bora kwa kila mtoto wa Tanzania. Tunazungumzia haki za mazingira, kujenga mazingira mazuri. Pana tatizo hivi sasa la mabadiliko ya tabia nchi. Lazima tuweke mipango ya kujenga mazingira mazuri toka kwenye kitongoji, kijiji, kata, wilaya mpaka taifa. Kwa hiyo ni vizuri makatibu wa wilaya tukaelewa itikadi, tukaelewa sera.
Walisema hayajai, sasa yanamwagika. Hapa tunaizungumzia Icon Online TV. Tunajua safari ni ndefu, lakini tutafika Desemba 22 mwaka 2019, ambapo Icon TV itakuwa inaadhimisha miaka 3 toka kuanzishwa kwake. Yes. Hii ni zaidi ya birthday. Tutakula, tutakunywa na mwisho tutafanya dua maalum kuiombea mema na mafanikio Icon TV. Tukutane Desemba 22 mwaka 2019, Dar es Salaam.
Inshallah, you'll